Okay, leo ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com tuko naye Samuel Michael Gimeno. Mambo Samuel?
Poa.
Naam. Samuel ni mmoja ya watoto wa Kitanzania ambao naweza nikasema ule usemi wa kwamba ukitaka kumficha Mwafrika weka ujumbe kwenye kitabu, basi yeye unaweza ukawa umempita kushoto. Kwa sababu Samuel yeye ameweza kuandika kitabu na anayo mengi ambayo amemfanya aandike kitabu. Tutayasikia hapa hapa ndani ya Ayo TV. Mimi naitwa Pasco Mwakioma. Samuel, nyumbani wazima?
Ndio.
Baba,
Yuko sawa.
uko darasa la ngapi kwanza?
La tatu.
Unasoma darasa la tatu. Shule gani?
Fountain Gate Academy.
Iko wapi hiyo shule?
Tabata Sigara.
Iko Tabata Sigara. Na nyumbani ni wapi?
Tabata Mwananchi.
Ndio mnakaa Tabata Mwananchi. Kwenu wewe ni mtoto wa ngapi na mko wa ngapi?
Tuko watoto watatu, afu tena mimi ni wa pili.
Wewe ndio uliandika hichi kitabu cha Biblia yangu.
Ndio.
Kwa nini uliamua kuandika hichi kitabu?
Nilikuwa napenda sana kusoma vitabu, sasa nikaamua nianze na mimi nitengeze kitabu changu.
Kwa sababu tu ulikuwa unapenda kusoma vitabu na ukaamua utengeneze kitabu chako.
Ndio.
Na nani alikuambia utengeneze kitabu ambacho kinahusiana na masuala ya Mungu, au wazo lilikujaje ukatengeneza kitabu kinachohusiana na masuala ya Biblia yangu?
Kwa sababu mimi ni Mkristo na nampenda Yesu.
Ndio maana ukaamua kutengeneza kitabu kama hichi.
Ndio.
Na labda wakati unaandika kitabu hiki ulikuwa unapata usaidizi au ulikuwa unajua hivi vitu kutoka wapi?
Nilikuwa nikifanya summary kwenye kitabu kingine
Kitabu gani ulikuwa unakitumia?
kinaitwa My First Bible.
No, My First Bible. Ndio ambacho ulikuwa unakitumia unafanya summary na ukawa unapata idea za kuandika kitabu chako. Na ulikiandika lini? Ulianza kukiandika lini hichi kitabu?
Tangu mwezi wa 7.
Mwezi wa 7 mwaka huu ndio ulianza kuandika hichi kitabu.
Ndio. Ndio.
Na nani labda alikuwa anakusaidia kusaisha, kuambia hapo umekosea, hapo umepatia, au mwenyewe ulikuwa unaenda?
Mimi mwenyewe nilikuwa naenda.
Naam. Moja ya kitu ambacho nimeweza kujivunia kwenye hichi kitabu mimi mwenyewe nikafurahi, ni jinsi Samuel alivyoamua kuandika hichi kitabu. Unajua vitabu vingine ukisoma vinakuwa vimekuwa wanasema wamevitype. Lakini hichi kitabu kama ukipata bahati ya kukisoma, kina mwandiko wa Samuel mwenyewe. Katika peji ya kwanza ambayo inakuwa na mwandiko wake, afu peji ya pili inakuwa na maswali. Hivi kuna mtu alishawahi kusifia kuhusiana na mwandiko wako?
Ni mwalimu tu mmoja shuleni wa Kiingereza.
Alikwambiaje?
Aliniambia niwe naandika mwandiko mzuri zaidi ya huo.
Mwandiko mzuri zaidi ya huu. Hivi ulijisikiaje pale ambapo kitabu chako hichi kilikuja kutoka?
Vizuri.
Unaweza ukatuambia labda ukatupa summary fupi ya kitabu chako. Onyesha kitabu chako kuna nini na nini mtu akitaka kusoma. Unaweza ukatuelezea kitabu chako. Mtu akwambia hebu nielezee kitabu chako kina nini na nini. Hebu mfanye mtu avutiwe kusoma kitabu chako.
Ndani ya kitabu changu kuna stori mbalimbali na maswali ya kujibu pia. Stori ya kwanza inahusia nani ni Yesu, ya pili yule malaika mmoja aliyeitwa Shetani, ya tatu ni kuhusu Adam na Hawa na kuendelea.
Naam. Labda wewe malaika mmoja aliyeitwa Shetani, unaweza ukatupa historia yake fupi tukamjua kidogo hata mtu anayetutazama akamfahamu.
Inahusu kwamba zamani kabla Mungu hajaumba ulimwengu wetu, aliumba mbingu na aliumba pia na malaika. Mungu alimpenda sana malaika mmoja aliyeitwa Lucifer. Lucifer alikuwa mwongozi wa malaika wote na wote walikuwa wanamheshimu. Mpaka Mungu anavyoumba ulimwengu wetu, Lucifer alitaka kuwa kama Yesu, akajibadilishia jina lake kuwa Shetani na Na wale malaika ambao walikuwa wanamheshimu walikuwa wanafanya anachotaka. Sa Mungu akamtoa Lucifer na malaika wake kutoka mbinguni wakaja duniani. Mpaka Mungu akaumba wanadamu wawili, Adam na Hawa. Ndo mpaka pale Shetani akaja akamdanganya Hawa, pia akamdanganya na Adam, wakafukuzwa Edeni. Hapo ndo mwisho.
Naam. Na mtu akisoma hichi kitabu chako kwa kila mara umemwekea maswali ya kuyapitia. Labda ukipewa nafasi umwambie Rais Magufuli kuhusiana na kitabu chako hichi, ungependa kumwambia nini?
Kuhusu kitabu changu,
Yes, umekutana naye sasa, umekutana na rais huyu hapa, unamwambia nini sasa hivi?
kwanza nitaanza kumsalimia, nitamuelezea kuhusu kitabu changu, ndani humu kuna nini, kuna maswali haya ya kujibu na vitu vingine.
Naam. Na akikuuliza Bana Samuel, mimi nikufanyie nini sasa hivi, ungemwambia kufanyie nini?
Nitamwambia kwamba iko kitabu kitauzwa, lakini tutatoa kopi nyingi kupeleka kwa watoto yatima na tutatengeneza kopi zingine ambazo zitauzwa.
Naam. Kwa kopi nyingine zitaenda kwa watoto, hela zitakazopatikana zitaenda kwa watoto yatima.
Ndiyo.
Unawaambia nini watoto wenzio?
Nitashauri kwamba wawe wanapenda kusoma vitabu ili nao wafaulu mpaka wamalize shule.
Asante sana Samuel. Karibu tena.
Haya.
Baada ya kuzungumza na Samuel Michael, ametuelezea kuhusiana na kitabu chake. Nadhani ni story fupi sana umeweza kuisikia. Kupenda kwake kusoma vitabu ndiko kulikomfanya yeye aweze kuandika kitabu. Sasa yuko na mtu wake wa karibu, kama ulivyoweza kumsikia pale mwanzoni, ukimuuliza mama mzima anakuambia mama yuko hapa hapa, hataki kusema uongo yeye kwamba si nimemwacha nyumbani mzima. Hapana, ametuambia mama yuko hapa hapa. Habari za sasa hivi?
Salama za kwako mtangazaji.
Naam, labda ungeweza kutuambia unaitwa nani?
Okay, naitwa Suzane Sendo, ni mama yake Samuel.
Naam. Naam, labda Susan unaweza ukatuambia wewe umeshiriki vipi kumsaidia Samuel mpaka kufikia hitimisho la kitabu chake?
Nikiwa kama mama nimeshiriki process nzima kuanzia mwanzo, kwa sababu naposema nimeshiriki ni tokea mwanzo nilipojua na ndoto ya kuandika kitabu, yani anapenda kuandika kitabu, na alipokuja kuniambia mwenyewe kwamba mama, nataka niandike kitabu, nataka niuze, nataka nipate hela. Kwa ndo siku ya kwanza aliyokuja kuniambia, na I remember that day ilikuwa niko chumbani kwangu. Kwa alivyoniambia nikaona ni muda muafaka wa kumsupport kutimiza ndoto yake. Kwa hiyo nikaanza kutafuta alternative ambazo zitanisaidia niweze kutimiza ndoto zake.
Na wakati anakuambia wewe akukushtua, kuonyesha kwamba mtoto wa darasa la 3 anataka kuanza kuandika kitabu leo.
Mara nyingi kwa mwanzoni, yani kilichonishtua ni ule mpangilio wake wa maneno. Nataka niandike kitabu, niuze, nipate hela. Kwa sababu mimi nilikuwa namuona tokea akiwa na miaka 2 na miezi kadhaa alikuwa anapenda kuandika, anapenda kuandika pia anapenda kuchora. Samuel anaandika, anachora na ni mtunzi wa, yani anaandika andika nyimbo. Kwa hiyo sikujua kwamba, nilijua ni kama mtoto mwingine. Kwa hiyo alivyokuja kuniambia hivyo ndio ilionishtua, nikaona kumbe hapa pana kitu natakiwa nifanye kitu kama mzazi, kama wazazi tufanye kitu.
Na labda kimewachukua muda gani mpaka kufikia leo hii ambapo mmeanza kukitangaza kitabu na kimeshakamilika?
Samuel alikuwa anaandika, alikuwa ana story tofauti tofauti, lakini katika tulivyotaka kutoa hichi kitabu kwenye story hii ametumia kuanzia mwezi wa 6 mpaka tumekuja kukizindua mwezi wa 12 kwenye fursa ya mwisho ya Dar es Salaam ndio tulikuja kuzindua.
Mmekuja kuizindua hicho kitabu. Na labda kwa mkupata mkanganyiko kwamba kwa nini anataka kuandika kuhusiana na masuala ya Biblia na sio aandike tu maisha ya kawaida ambayo kila mtu angeweza ku
Kwa nini tulisema andike? Haikutushangaza kwa sababu pia sisi ni Wakristo. Sisi ni Wakristo, mbali ya Wakristo sisi ni Wasabato. Kwa hiyo ni sehemu yake. Katika uandishi wake wa vitabu alikuwa anaandika stories za katuni, akimaliza pia anaandika vitabu vya dini. Kwa hiyo hakikutushtua kwa sababu ni sehemu ya maisha yetu.
Na labda sasa mpaka sasa nyinyi mmeanza kufaidika vipi na hichi kitabu ambacho amekiandika? Najua mmetumia gharama kukichapisha na mpaka sasa mmeanza kufaidika, au mnategemea nini kuhusiana na hichi kitabu?
Hichi kitabu kikubwa kwenye hichi kitabu, mimi napenda kukizungumzia hichi kitabu, yani nilikisupport kwa ajili ya mtoto wangu. Naposema kukisupport kwa ajili ya mtoto wangu, nilitaka aone thamani ile kwamba nitapata shilingi ngapi na kwa muda gani. Sikuwa na hilo wazo la kusema kwamba tutapata, ingawa yeye ni matarajio yake. Lakini pia kutokana na hichi kitabu, nilichojaribu kuweka ni kutimiza ndoto za mtoto wangu. Kama unavyoona kitabu hichi amekiandika kwa yani design ya kitabu kiko kwa mwandiko wake. Kwa cha kwanza mimi nilichokuwa nawaza ni kumsaidia mwanangu kutimiza ndoto zake. Umeelewa? Kwa hivyo vingine vilikuwa vinakuja baadaye. Na pia kikubwa zaidi kwenye hichi kitabu nilijaribu, sisi kama wazazi mara nyingi sana hatuko kwa ajili ya kusapoti ndoto za watoto wetu na matarajio ya watoto wetu. Tuko zaidi kuwafanya watoto waishi kwa kile tunachokiamini. Kwa nilivyoona anaandika nikasema ngoja mimi nimsupport kwa sababu ndio anachokiamini. Kwa kukifanya hichi kitabu mpaka kufika hapa ni tumetumia kama miezi 6. Tumia miezi 6 kuhakikisha stories zinakaa vizuri, kuhakikisha designing, kuhakikisha, kwa sababu unavyomuona hivi Samuel ana mtu wake wa aliyekidesign hichi kitabu ambaye anaitwa Isabel Simiyu. Samuel ana mentorship wake kwa umri huu, ana mentorship wake anaitwa Kia Joel. Samuel ana photographer wake anaye. Samuel ana mtu anayemtrain namna ya kuongea uzuri, amekuwa ni baba yake ambaye ni ndo anamtrain. Kwa hivyo.
Labda mamake Samuel ungetuambia labda mtu akiwa anataka kitabu anakipataje?
Hichi kitabu kitaanza kupatikana kuanzia tarehe 15 mwezi wa pili kwenye maduka ya kawaida ya vitabu. Lakini kwa sasa hivi hichi kitabu pia mtu akitaka kukipata tuna namna tofauti ya upatikanaji wake. Tuna kampeni ambayo inaitwa Kalamu Yangu ambayo tunakwenda kutoa kuduplicate hivi vitabu ili kuweza kuwapelekea watoto yatima kwenda kuwaona, kwa sababu tunaamini watu wengi wakienda kwenye vituo vya watoto yatima wanapeleka chakula, wanapeleka mavazi. Tunataka twende kwa namna tofauti kwa ajili ya kupeleka vitabu, kupeleka elimu. Lakini kikubwa zaidi Kalamu Yangu sio kitabu tu, tunataka twende tukawasaidia hata watoto walioko kwenye hivyo vituo vya watoto yatima na wanaishi kwenye mazingira magumu waweze kutambua karama zao. Kwa hiyo hichi kikubwa zaidi ni kuwasaidia kuweza kutambua karama zao na kitu gani wanakifanya. Kwa hiyo tunachokisema sasa hivi, mfano hichi kitabu ili kitoke kinahitaji shilingi 15,000 mpaka kutoka hivi, kama sio shilingi 18,000. Kwa hiyo tunapokwenda kwa sasa hivi, mfano unaweza ukasema kama wewe hapo Pasco ukasema mimi nitanunulia watoto yatima 5, 6, 7. Kwa hiyo ukishasema hivyo, kwa sisi tutakachokifanya tutaduplicate hichi kitabu, tutaenda kupelekea watoto yatima. Kwa sasa hivi ndio tuko kwenye hiyo moto. Kwa hiyo kuanzia tarehe 15 mwezi wa pili, baada, kwa sababu Samuel hii kampeni ataifanya mpaka tarehe 14 mwezi wa pili ambao ni siku ya wapendanao, ambapo Samuel atatafuta kituo cha watoto yatima, atakwenda atakula nacho, akishakula nacho atagawa kitabu, atagawa vitabu, na baada ya hapo sasa ndio tutakapotoka pia atatambulisha jina la kitabu chake kipya anachokwenda kukiandika au amefikia wapi hicho kitabu chake, kwa sababu ameanza kuandika kitabu kingine kipya.
Na labda wito wako ni upi sasa kwa wazazi, lakini pia hata kwa watoto wengine ambao watakuwa wanakutazama?
Kikubwa zaidi nachojaribu kuzungumza, kwanza nikizungumza na wazazi najaribu, mimi naamini kipaji cha mtoto au talanta ya mtoto inaanzia tokea akiwa mdogo. Na nani aliye na nafasi kubwa ya kuitambua kipaji cha mtoto na kukiendeleza ni mzazi. Kwa mzazi ana nafasi kubwa sana ya kufanya kama sehemu yake kama mzazi kuweza kusupport. Kwa hiyo nataka niwasihi wazazi, kwa sababu mimi naamini waga nawaambia watu, unamkuta mzazi, napendaga sana kutolea mfano wa harusi kwa sababu ndio vikao tunavyokutana mara kwa mara. Unakutana na mzazi kwenye kikao cha harusi au ameshiriki harusi 2 3, anachangia hela nyingi sana. Lakini unamkuta yule mzazi hawezi hata kusema amnunulie mtoto kitu fulani. Mfano kama mimi na ili Samueli ninavyosema ili aweze kuwa mwandishi, Samueli nahakikisha ananunua vitabu vya kutosha. Nahakikisha hapo Samuel alipo analani tablet yake, tena sio ile ya kitoto, analani tablet yake ile aweze kuingia YouTube. Samuel analani, anafanya vitu vyake kwa kupitia TV ambao unaweza ukakuta lazima tulipe labda kingamuzi fulani kwa ajili ya kupata certain vipindi. Kwa unachokifanya kama mzazi, nachowashauri wazazi ni weza kusupport zile ndoto za watoto wao. Tumeona mara nyingi sana wazazi wanapenda watoto waishi ndoto zao. Mimi kuna mtu aliniuliza imekuweje, yani all the cars, kwa nini Samuel andike, kuna hela gani? Kwa mimi nachotaka nimeheshimu ndoto ya mtoto wangu. Anapenda kuandika, kwa namsupport kwenye kuandika. Kwa napenda nitoe rai kwa wazazi wengine waweze kutambua vipawa vyao. Kama anaweza kwenda kwenye harusi akatoa michango mingi, akaenda kwenye vikao vya familia akatoa vitu vingi, lakini vipi kuhusu mtoto wake? Kwa ni muda wa wazazi kuweza kusupport vile wanavyoviamini kwa ajili ya watoto wao.
Labda ungetutajia pia mawasiliano yako, mtu pia anaweza kukupataje?
Sisi kama Samuel alivyosema tunakaa Tabata. Mawasiliano ambayo ni namba ambayo ndio ya Samuel ambayo anaifanyia kazi yake ni 0736 37 21 38. Ndio namba yake ya mawasiliano ambao kwa mtu yote atakayewiwa anataka tupeleke, kwa sababu mpaka sasa hivi pia tunahitaji pia kujua vituo tofauti tofauti ambavyo tutatakiwa kwenda, kwa sababu tunafahamu Dar es Salaam, Tanzania nzima, tukiweza kufika kulingana na kama gharama tutaweza kuwa nayo, tutafahamu iko vingi. Kwa mtu anaweza akatusaidia pia kupitia hiyo namba tukajua ni kituo gani kiko wapi kwa kupitia hivyo. Pia Samuel anapatikana, ana hizi social media account. Samuel ana account yake ambayo inaitwa Mr. Sami, ambayo ni M M Mr, alafu Sami yake iko SAMMY 2011, Mr. Sami, ambao ukiangalia kwenye hii kitabu chake social media account zake ziko hapa. Na pia anapatikana kwenye Facebook Samuel Michael Gimeno anapatikana. Lakini pia hata mimi mama yake, kama kuna mtu atakuwa na chochote, na account yangu inaitwa Suzana_Senso, ambapo kama kuna chochote aweza kutuambia. Tunakaribisha wazazi waweze kutusapoti, mtu yoyote. Hatuko hapa kwa ajili ya kutoa hela kwamba tupate hela, no, tuko hapa kwa ajili ya kuwaonyesha wazazi wengine kwamba wanaweza wakasapoti ndoto za watoto wao na zikaweza kutimia.